Yes, mtazamaji wa Bona TV, baada ya dakika 90 za mchezo wa robo fainali kumalizika kati ya Simba dhidi ya Pamba, sasa nimekutana na mchambuzi bora wa kizazi kipya James Samuel, tukapata tathmini juu ya mchezo ambao unafuata, nikiwa na maana nusu fainali ya Simba na Yanga. James, mambo vipi?
Poa poa.
Tunakwenda kuishuhudia dabi ya tatu msimu huu mfululizo zinakwenda kuchezeka. Ya nne.
Yeah.
Yanga ya hisani.
Yeah.
Yes. Katika hizo dabi nne Yanga kashinda dabi moja, dabi mbili zimekwenda suluhu. Hii hapa ya tatu na hii hapa sasa ni konzi nje. Unaiona wapi dabi hii?
Ni mechi nzuri, mechi kubwa kama ilivyo, na kama iliweza kuvuka mtaa, ikavuka wilaya ya Ilala, ikaja ikafanikiwa kukamata mkoa kwa miaka mingi sana, tunazungumzia zaidi ya miaka 80. Ikaweza kuikamata nchi na ikavuka mipaka ya nchi, na inazungumziwa kama miongoni mwa dabi ambazo ni bora kwenye bara letu. Ni mchezo mzuri, ni mchezo mzuri ambao watu wengi wana expect kwamba ni nafasi ya kuweza kuona kwamba kama inawezekana nani anayeweza kuwa mbabe kwa msimu huu. Inaweza ikaonekana. Ukiangalia hapo Yanga anaongoza kwa karata kwa sababu alishinda mechi ya ufunguzi kabisa ya msimu, lakini bado kuna michezo miwili ya ligi, licha ya kwamba anaongoza ligi lakini alishindwa kumtambia Simba. Kwa hiyo licha ya kwamba kuna kutafuta njia ya kwenda fainali, naamini kwamba hii ni fainali ambayo imewahi mapema.
Lakini James, kwenye tendency ya performance ya sasa ya Simba ukilinganisha na Young Africans ambao wanasema kwenye ligi kuu hapa hawajaona matokeo mazuri, unaona wapi Yanga?
Yanga unaweza ukasema kwamba ni mtu aliyesinzia, yani sio kwamba anakosa huo ubora, kwa sababu mpaka amefika hapo alionyesha ubora kwenye maeneo mengi na njia, na ukianza kufanya rating unaiona kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri kwenye ligi msimu huu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba atavyoenda kucheza labda kwa performance ya siku za karibuni kwamba labda atakuwa hivyo. Mwalimu ana muda uwanja wa mazoezi, lakini kuna mechi hapa mbele za kuweza kurise au ku boost hiyo confidence ambayo walikuwa wameipoteza. Kwa hiyo mimi nategemea mchezo mzuri ambao timu zote zitakutana zikiwa ziko kwenye level nzuri sana ya viwango, kwa sababu Simba alilala tulimuona, lakini ameamka na chase ndoto zake. Yanga aliamka mapema, lakini kuna hapa mambo yanaonekana sio mazuri, lakini wana nafasi ya kurekebisha 2 weeks kuelekea hivi, kwa sababu hauanzi msimu, hauna wachezaji wapya, huwezi kusema kwamba mimi natafuta partnership ya watu, tayari unao zaidi ya miezi 6. Ni vitu vichache kurekebisha ili kurejea kwenye ubora wako. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni mechi nzuri na ni mechi ambayo inawezekana sio Watanzania tu, watu wengi wanasubiri kuitazama.
Twende kwenye performance ya mchezaji mmoja mmoja. Kwenye dabi ya karibuni ya mwisho hapa kuchezwa, watu walikuwa wanalinganisha Mayele pamoja na Enoch Baka. Walicheza mchezo mzuri sana. Ukitazama performance ya Fiston Mayele ya sasa na Enoch Baka Inonga, inawezekana ni nani ikawa bidhaa bora katika mchezo huo?
Mimi sio mtabiri na sipendagi utabiri na sipendi zaidi kumzungumzia mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja mmoja labda ni baada ya kuja mchezo kuwa umeisha, licha ya kwamba tunaweza tukasema kwamba huyu ndio key player kwa timu hii, huyu ni hivi, lakini tunaweza tukazungumza hivi asiamke vizuri kwenye hiyo siku akacheza tofauti na vile ambavyo sisi tulitarajia, lakini baada ya mchezo ndo tunakuwa tunajua zaidi. Sasa hivi tunazungumza kwamba Enoch umesema yuko vizuri na unaona kwenye defense line yake, lakini viashiria na vithibitisho vya hicho ni performance ya ujumla ya Simba, kwa sababu Enoch unamsema mzuri, kuna mechi imepita yeye akiwa kwenye defense na timu iliruhusu mabao, lakini ukiniambia Simba imekaa vizuri zaidi nitakuelewa, kwa maana ya kwamba iliondoa ule mzizi wa kulei au kubend kwa mtu, ikabaki kama timu. Na hata ukienda Yanga sasa wanawezekana ukawa wanaona kwamba Mayele yafungi, wakawa wanatengeneza pressure kwake, lakini kitu kikubwa kwa mwalimu naamini anatengeneza namna ya kuisaidia Yanga na sio kumsaidia Mayele, kwa sababu wanasema team is all about players, idadi kubwa ya watu na sio mtu mmoja. Timu ambayo inaweza ikajitegemea kwenye michezo mara nyingi, labda bao ndio utacheza peke yako, tennis utakaa kule utacheza peke yako, lakini michezo mingi ukisema team unazungumzia group of people ambao wana aim kitu ambacho ni cha pamoja na lengo lao ni kufikia malengo ambayo wamejiwekea wakiwa na kiongozi wao ambao ni coach.
Mwisho kabisa, James, unamtazama Kibu Dennis kila siku game za Simba anaonekana anafunga. Inawezekana kwa sasa unaweza ukasema kwa safu ya ushambuliaji wa Simba mchezaji bora ni Kibu Dennis.
Ukikataa inamaanisha uje na fact nyingine, lakini ukikubali una vitu ambavyo vitakutetea. Kwa hiyo namba hazidanganyi. Michezo minne anafunga kila siku, so huwezi kuja kusema kwamba kuna mtu yuko mbele yake. Tuoneshe na tuoneshe ushahidi wake. Labda kama unampendea sura, unampendea umbo lake limekaa vizuri, lakini kwa sasa the best ni yeye ndio amesimama pale, kwa sababu anafanya kile ambacho mwalimu labda anakiagiza. Inawezekana ukasema anapata nafasi nyingi lakini hatumii, lakini kupata nafasi tu kwenye mchezo, mwalimu anaweza akasema hiki ni kitu ambacho anakitafuta, kwa sababu being in a position of scoring sio jambo rahisi. Yani watu wanafanya movement, ukaweza kuwaondoka watu, ukakaa kwenye nafasi ambayo mpira ukaja ukakosa, unaonekana ni mshindi kwenye coaching, lakini kwa mashabiki hawezi kukuelewa, ila mwalimu anajua pale ninachotakiwa kuja kuadd ni kitu gani, na ndio maana watu wanaendaga kwenye uwanja wa mazoezi. Ukienda kuna namna ya kufanya mikimbio, namna ya kukaa kwenye nafasi, mpira wa namna gani ukija na pigaje, ni vitu ambavyo wanafundishwa. Kwa hiyo kwa mwalimu, mtu akikaa kwenye position akamiss nafasi, anaona kwamba kafikia kwenye asilimia kadhaa ambazo nilikuwa nazihitaji, tofauti na mtu ambaye hawezi hata kufika kwenye eneo la kukosa hiyo nafasi. Kwa hiyo kwangu, Kibu pamoja na hayo yote mengine ambayo anatembea, still is the best.
Shukrani sana.
Asante.